Yo, yes bana, inakuaje? Mambo vipi? Mambo ni aje? Ni time nyingine tena ambayo tunakutana kwa ajili ya kuweza kusogezeana zote news za kiburudani zaidi. Lakini kabla sijakutajia bana ngoma 10 ambazo zinafanya vizuri kinoma sasa hivi kupitia mtandao wa YouTube Tanzania, mimi nikusanue kuhusiana na mchongo ambao bana uko poa kinoma noma, ni kuhusiana na Smith Gang Easter Vibe. Bana, location ni moja tu, ni pale City Lounge na Bar and Grill. Tunakutana wajanja wote wa town kuweza kusherehekea siku ya Pasaka. Bana, A-list ya wasanii wote wakali kutokea Iringa watakuwepo pale kuhakikisha kwamba unapata burudani ambayo iko poa kinoma noma. Mchongo ni kumshtua tu mwanao. Oya, tukutane sehemu moja tu tuweze kuvibe, tuweze kupart, mambo yakawa poa kinoma noma. So bana, karibu tuweze kuzitazama zote kali ambazo zimeweza kuvibe kinoma ndani ya wiki nzima kupitia mtandao wa YouTube Tanzania. Azimio kwamba kumekuwa kuna kali nyingi sana ambazo zimeendelea kusumbua on time. Bana, kwenye zile 10 ambazo zina trend sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube Tanzania, nafasi ya 10 tunakutana na Joel Lwaga, mkwaju unaitwa Bila Bila. Of course nafasi ya 9 ameingia Chino Kidi, ngoma inaitwa Tiririka. Nafasi ya 8 ni Mr Majuzi bana, kutokea kwake Mr Blue Baisa ambaye ametubariki zaidi ya ngoma tatu bana, ikiwa ni respect kwa miaka yake 22 kwenye game. Nafasi ya 7 ni Maidani ya kwake Chela. Nafasi ya 7 ni Uwe DJ kwake Misso Misondo ambaye amempa shavu Mabantu. Sasa nafasi ya 5 Kaniona kutokea kwake Zablon Singers. Nafasi ya 4 ni kutokea kwa Mkari Harmonize TZ, ngoma inaitwa Final ambayo ameweza kuiachia wiki hii hapa, inafanya poa pia. Nafasi ya 3 ni Fitingi Mocco Genius akiwa na Mario kutokea pale Bad Nation, na nafasi ya 2 ni Mapenzi Hisia kutokea kwake DJ Mushizo akimpa shavu pia bana Vanilla kutokea pale Kings Music. Amefanya poa sana kwenye hii verse, licha ya kwamba kumekuwa na utata kwamba nani ameweza kuua zaidi kwenye verse ya Singeli ukilinganisha na Ibra kutokea Konde Gang ambaye aliweza kuonekana akiwa na DJ Mushizo kwenye huu ngoma ambayo ilikuwa inaitwa bana Wivu. Nafasi ya kwanza we drop into the first choice ni kwake Rayvanny akiwa na Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Nesa Nesa, moja ya ngoma ambayo inapatikana kwenye albamu yake bana Rayvanny inaitwa Take, inaitwa The Big One, ambayo imeweza kuchukua tuzo pia kwa siku ya jana kwenye tuzo EAA and East Africa Awards, moja ya album kali kutokea Tanzania, kutoka bana Tanzania. So bana, ngoma hii tayari ipo nafasi ya kwanza sasa hivi kupitia mtandao wa YouTube na ina zaidi ya watu milioni 1 wameweza kuitazama. So shout out nyingi sana kwa Vanny Boy, shout out kwa Diamond Platnumz kwa kuweza kuhakikisha ngoma inafanya poa akila engo. Mimi naitwa the one and only Chris Junior Official. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu kwa taarifa mbalimbali za kiburudani. Keep on join.